Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya leo tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Ni asubuhi tulivu, Mungu amekuamsha salama. Anayekuletea neno na maombi ya asubuhi ya leo ni mimi mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma jijini nchini Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni mkate wa kila siku, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tushirikiane neno la Mungu. Kabla ya neno la Mungu tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Nibariki ili niweze kuleta ujumbe wa Mungu kwa watu wako ambapo Bwana umekusudia kusema nasi. Mbariki atakayesikia na mpe wepesi wa kulitendea kazi katika jina la Yesu, ili ujipatie kundi lisiloyumbishwa na uongo na uzushi wa dunia hii katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu unatoka katika kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa 2 na kuendelea mpaka wa 3 pale na wa 4. Neno la Mungu limeandikwa hivi: Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi nipatieni nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zako zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo, kwa maana ananipenda sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisasi juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiki ni kisa cha kweli katika neno la Mungu, Biblia. Biblia unaposoma vizuri sheria za Mungu, Mungu aliwakataza wana wa Israeli kuoa wanawake wasio wa Israeli. Kuna sababu nyingi sana ambazo Mungu aliziainisha zilizokuwa sababu ya katazo la wana wa Israeli wasioe watu ambao ni jamii nyingine. Na hayo ni mambo ya msingi sana kuzingatia hata wakati tulionao. Hata unaona Abrahamu wakati anamtuma yule msimamizi wa nyumba yake kumtafutia Isaka mke, alimpa maagizo kwamba akaoe katika watu wa jamaa yake, asioe miongoni mwa wana wa Kanaani. Kuna mambo ya msingi sana. Mara nyingi tunakutana na mapambano, hasa vijana tunapofikia wakati wa kuoa, pale tunaposhindwa kutii kuoa watu wa nyumbani kwetu. Haimaanishi kabila moja, lakini sana pale walichokuwa wanazingatia ni aina ya imani inayofanana. Unapooa mwanamke ambaye imani haifanani, kunakuwa kuna mapambano na miungu mingi na vita vinavyokuwepo pale. Ukisoma katika kitabu hiki cha Waamuzi, watu walipochagua miungu migeni, kukawa kuna vita malangoni. Vita vingi vimepigwa katika malango ya maisha ya watu kwa sababu watu walichagua miungu mingine. Sikiliza, Ahabu alimkosea Mungu sana na kusababisha Israeli na manabii wengi wakauawa. Alipokwenda kumuoa Yezebeli kutoka kwa yule kule Sidon, yule binti aliyekuwa kuhani wa hekalu la kule Sidoni kwa mungu wao Baali, alisababisha vita kubwa na kusababisha manabii wengi wa Mungu wauawe. Mungu mpaka akaleta kisasi chake kwa kumleta Eliya ili kuja kutengeneza madhabahu iliyoharibiwa. Watu wengi pasipo kujua, kupitia ndoa na uhusiano wa watu ambao hawana imani zinazofanana, wamesababisha madhabahu na imani zao zimekuwa legelege au kutetereka au kuwa na wakati mgumu sana katika kutekeleza habari za Mungu wako kwa sababu ya Mungu mgeni. Lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu huwa hakosei. Mara nyingine Mungu anaweza akakuruhusu ukaoe mwanamke ambaye sio wa imani sawa, sio wa kabila lako, lakini akiwa na sababu maalum. Na Mungu sababu zake zinaheshimika. Kwa sababu mwanadamu, mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Kama vile mbingu na nchi zilivyo mbali, ndivyo mawazo ya mwanadamu na Mungu yalivyo mbali. Tunapaswa kuliishi katika neno, lakini tunapaswa kumsikiliza Mungu. Wakati mwingine Mungu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Musa alipooa Misri, ndugu zake walimnena vibaya Miriam pamoja na Haruni, na hasira za Mungu zikaja juu yao, na matokeo wakapigwa kwa ukoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Biblia inasema huyu kijana alikuwa anatembea kwa ujana wake, akaenda kule Timna, Akakuta binti mzuri mrembo wa Kifilisti. Kumbuka kulikuwa kuna uadui, kuna bifu kati ya Israeli na Wafilisti. Wafilisti walikuwa wanaona wameingiliwa katika nchi yao. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kupambana na taifa la Israeli na kuwatumikisha na kuwafanya watumwa. Kwa nyakati tofauti tofauti, Wanaisraeli walipokosea sheria za Mungu, Mungu aliruhusu wapigwe kama kiboko cha kuwarudisha katika njia sahihi. Na Mungu sasa, kipindi hiki cha mtumishi wa Mungu Samsoni, alipotembea kule akampata binti mzuri. Alipopata huyo binti mzuri akarudi kwa wazazi wake. Akamwambia, jamani, nimejipatia binti huko na huyo binti ananipenda sana, tafadhali mnipe. Wazazi wake kwa kuwa walikuwa wanaijua sheria ya Mungu wao, wakamwambia, kwani katika ndugu zako hapa hakuna mwanamke ambaye unaweza kumuoa? Lakini kijana aling'ang'ana, basi wazazi wake wakakubaliana naye. Lakini kuthibitisha lile jambo lilikuwa lina uwezo na ushirika wa Mungu, Mungu alitenda miujiza. Walipokuwa wanakwenda kujionyesha na kutafuta kupatana mahali, Samsoni aliua simba kwa mikono mitupu. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa anatafuta kisa, anataka sababu. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote huwa anafanya mambo kupita akili na ukomo wa kufahamu kwa watu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka sababu. Mafanikio yoyote katika maisha yako huwa yanatafuta sababu. Kuna watu wengine wanalelewa na mama wa kambo ili wateswe na kutumikishwa sana, ili watengenezewe nidhamu ya kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu Mungu amekusudia wabarikiwe. Wakati mwingine yale mateso huwezi kuyazuia kwa sababu yameruhusiwa na Mungu kumwandaa mtumishi wa Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anatafuta sababu. Hata wewe kuna mambo mengine unakutana nayo, yamkini ni sababu ambazo Mungu anataka zisimame kama dira ya kukupeleka kwenye kusudi lako. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, na Mungu alitaka atembee kwenye njia aliyoletewa. Kumbuka hata katika kuambiwa mama yake, aliambiwa huyu mtoto atakuja kuwa mnadhiri wangu kwa ajili ya hawa Wafilisti. Kwa hiyo kama kusingekuwa na sababu inayosababisha huyu aingie katikati na jamaa yao, kusingekuwa na namna ambayo Samsoni peke yake angeweza kuwapiga wale watu. Mungu alikuwa anatafuta sababu. Utajiri unaotakiwa kuumiliki, kuna sababu unapaswa ujue. Chochote ambacho unataka kukishikia lazima ujue kuna sababu. Hata utumishi tulio nao wa kumtumikia Mungu, kila mmoja ana utumishi tofauti. Kuna kitu kitakachosababisha utumishi wako unyanyuke. Kuna kitu kitakachokusababisha wewe uwe tofauti. Watu wengi hatuko makini sana katika kutulia ili kujua ni kitu gani ambacho hicho nikishika. Sikiliza, Daudi alichukua mawe matano, lakini lililompiga Goliati ni jiwe moja tena laini. Angeweza kusema nichukue mawe yenye manunda manunda ambayo yangeweza kumpiga kirahisi, lakini lilikuwa jiwe laini lisilo na aina yoyote ya ukakasi. Lakini ile kutokuwa na ukakasi kulikuwa kuna faida. Atakapolitupa kwenye kombeo, ule ukakasi ungeweza kupoteza direction ya jiwe ili litoke kwa maelekezo sahihi kama lilivyolenga, liende kufika linapotakiwa kufika. Mungu alikuwa anatafuta sababu. Baraka zako kuna sababu na lazima uijue, na ni lazima upite kwenye hiyo sababu, hata kama hiyo sababu ina maumivu makali. Na ndio maana ni lazima ujifundishe, ninapita katika hali hii, je, hii hali ina kusudi gani mbele yake? Unapogundua jambo lile sio mapito ya shetani, unapojua jambo lile ni majaribu yaliyoruhusiwa na Mungu, ujue pembeni yake kuna sababu. Siku zote dhahabu haiwezi kuwa safi isipopitishwa kwenye moto. Majaribu wakati mwingine huwa yanasimama kama daraja la kukupeleka mahali fulani, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa katika eneo moja kwa muda mrefu, kwa sababu yalipokuwa yanakuja mambo ambayo yalikuwa yamekusudiwa ya kunyanyue, ulianza kulalamika na kulaumu. Na unapolalamika na kulaumu, Mungu anachofanya anapunguza lile jaribu ili utengeneze msuli tena, lakini ni lazima lipite. Huwezi ukapata certificate yoyote bila mitihani kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anatafuta sababu. Maana yake ni nini? Alitaka aingie kule. Atakapoingia kule ndani atengeneze kisasi, iwe conflict ambayo watamtafuta, ili Mungu atumie zile nguvu na ule unadhiri uliowekwa ndani ya Samsoni kulipiza kisasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anatembea katika njia, na ndio maana yule binti wa Kifilisti alimpenda sana Samsoni.
Kusudi la kumpenda ili Samsoni iwe sababu ya kulipiza kisasi. Na tunaona yule mwanamke wa kwanza aliyempenda alipewa askari mwingine, na pale ikatokea vita kubwa, akaling'oa lile geti akalitupa kule, na tunaona mambo mengi, akakamata vimbweha 300 akavifunga moto kwenye mikia yao, vikaunguza mashamba. Ilikuwa ni Mungu anataka kulipiza kisasi. Mungu anataka kukulipizia kisasi, lakini ni lazima ujue ni nini unachopaswa kusimama nacho katika kushinda. Alipokuwa anapigana na watu karibuni 1000, aliwapiga kwa silaha rahisi sana. Unajua, hakuwa na ngao wala hakuwa amevaa mavazi ya kuzuia mikuki. Alitumia tu taya la punda, mfupa, kuwaua makomando watu 1000. Sio kazi rahisi. Ni kwa sababu alikuwa anatembea kwenye njia. Alipoteza mwelekeo tu pale aliporuhusu kunyolewa nywele zake. Lakini hata hivyo, inawezekana pia ilikuwa ni njia ya kwenda kuwaua watu 5,000 kwa mara moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa Mungu, ni wakati wako wa kutulia sana na Mungu, kusikiliza njia utakayoiendea. Mungu ana njia maalum unayopaswa kuipita ili ushinde. Ni wakati wako wa kubadilisha kabisa utaratibu na kumwamini Mungu wako. Mungu anakupenda sana, mtu wa Mungu. Samsoni alifanya vile kwa sababu Mungu alikuwa anataka kisasi. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuweka katikati ya watu ambao ni wachawi kweli kweli. Kwa nini? Mungu anatafuta sababu ili waje kukuloga washindwe, na hatimaye waje wakukuulize wewe una mchawi gani anayekusaidia vita. Wakati mwingine Mungu anapofanya miujiza, ndio maana miujiza sio lazima ifanane. Kuna miujiza mingine, kusudi la miujiza ni kuwafanya watu wamwamini Mungu wako. Na ndio maana tangu wakati wa Yoshua aliposimamisha jua, hajapatikana nabii mwingine yote aliyosimamisha jua. Kwa maana kila kitu kinafanyika kwa kusudi maalum. Na ndio maana ni ajabu sana ikifika mahali watu wanategemea kitu kimoja kiwe sababu ya miujiza yao. Ni kwa wakati wa kukaa na kusoma Biblia kuielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, ni wakati wa kujua haya maisha tunayoyapitia, je, ni mapito au ni jaribu? Na kama ni jaribu, Mungu akusaidie kushinda. Kama ni mapito, kemea, litaondoka, kwa kuwa hilo halina sifa wala baraka katika maisha yako. Lakini kama ni jaribu la Mungu, ni ngazi ya kukupeleka kwenye utukufu mwingine. Wakati mwingine mnaweza ukaletewa kiongozi kazini kwako akakufanyia torturing ile mbaya, lakini kumbe Mungu amekusudia baada ya mateso yale amprove Mungu wako kwamba ni Mungu asiyo wa kawaida. Vumilia wakati mwingine, jifundishe kutulia katika maombi na kusali na kuomba na kusoma neno la Mungu ili ushinde mambo yanayosimama kama mlima kwenye maisha yako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako leo. Basi nataka niombe na wale ambao wanataka kumpokea Yesu Kristo kama maisha yao. Kusudi la neno la asubuhi ni kukutia moyo na kuamsha nia ndani yako na kufungua macho yako uweze kuona yanayokupasa na yanayokustahili. Basi nifuatishe maneno haya wewe ambao unataka kuokoka. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, siku hii ya leo ninakuamini wewe kwa sababu ni Mungu mkuu. Ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Ondoa kila aina ya vipingamizi na vikwazo vinavyosababisha nisikujue wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuniokoa na kunifanya kuwa hivi. Lakini Bwana Yesu Kristo, nipe kushinda na kutembea katika njia sahihi katika jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, umekwisha okoka. Simama, songa mbele ukimtazama Mungu peke yake katika jina la Yesu. Leo nataka pia kuomba na wale ambao wanataka Mungu afungue maisha yao na wasimame kujua mapito yao na njia yao sahihi ni ipi katika jina la Yesu. Basi nataka tuombe. Nyosha mkono wako ukimwambia Mungu, najiachia kwako sasa. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtu huyu popote alipo, iwe ni kazini au popote kwenye biashara. Kuna namna anatembea, lakini kama anavyotembea sivyo sahihi. Mungu, geuza mikono yake na njia yake ili atembee katika njia sahihi. Kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kumtenganisha na kila aina ya mapito anayoyapitia yasiyo halisi. Ninaamuru, e Mungu wa majeshi, fungua akili yake na maisha yake yaweze kujua njia halisi anayopaswa kuitembea ili awe mshindi. Ninajua una hatima kubwa iliyofanikiwa mbele yake pale atakapotembea katika njia uliyomwandalia. Baba, katika jina la Yesu ninaondoa vipingamizi vyote vya magonjwa, ninaondoa vipingamizi vyote katika ndoa na katika kila eneo vinavyoleta mkwamo kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia channel yetu ya Bado Kuna Ushindi.
Tunakuhitaji sana, wewe ni wa thamani kwetu. Usiache kusubscribe, usiache kucomment na kushare, na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu. Amen.
Baraka zipo kwako, uzima upo kwako, baraka zipo kwako.
Uzima, baraka. Hey, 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 hey.
Baraka zipo kwako, uzima upo kwako, baraka zipo kwako.
Uzima, baraka.
Twende kwa nani?
Bwana wangu Yesu,
Twende kwa nani?
hatuna kimbilio,
Twende kwa nani?
sina msaada wa karibu.
Niende kwa nani?
Bwana wangu Yesu.
Niende kwa nani?
Ah, hey,
Niende kwa nani?
E, oh.
Niende kwa nani?
Sina msaada wa karibu Bwana,
Niende kwa nani?